Kwa majina naitwa Eugene Wethuli Okoth. I think mi ndo coach wa Makongeni Elite. Makongeni Elite ni team ilianza 2023. Tulitoka from a team, mother team yetu inaitwa Masa, of which tulitoka from there tukaanzisha Makongeni Elite at least kupatia watoi more opportunities za kujiexpress. Since kuanza kwa Makongeni Elite, nafikiria tumekuwa na several achievements, na most of the achievement ni kwa youth level kurudi chini, of which ile the most recent ni last season, nini ya federation under 13 tulikuwa champions wa Nairobi.
Kwa majina naitwa Gabriel Otieno, captain Makongeni Elite. Nacheza kuanzia midfield kwenda tu mbele, yani lakini main ni attacking midfield. Tu hivi tulianza kasi na watu, tulikuwa na timu inaitwa Masa. Saa kitu tuli happen tu kutoka shule tukapata timu imejigawanya, sisi tukajipata Elite. Kuna watu walikuwa Masa na hivyo sasa tukajipata Elite.
Hii ni team watu wa mtando walileta pamoja, so nafikiria kitu iko ni we have a very good relationship na community because wanachukua part kwa growth ya team. So nafikiria kama watu kadhaa kwa community wako involved directly, wako na ile sense of ownership, na nafikiria hiyo inafanya tunakuwa na very good relationship now. At the same time pia the kind of football that tunacheza inawapatia pride, ndio inafanya wanakuja even more and more.
Kianza tu na mimi, mi dream yangu nakwanga tu ni huko juu, si ndio? Lakini unapata ile na train nacheza ball, narudi kwa keja na jizi kitu na make it kweli, juu unapata yani ile opportunity unapata hakuna mtu hata amekuja amekuambia leo ukija hata trials hivi, leo umenifurahisha, unaweza join huku utumwe mahali, yani unapata ni ngumu. Seme kitu naweza sema haina jan demand, kitu naweza sema tu opportunities zikam,
Kitu ya kwanza tunapitia challenges mob, but at least kulingana na organization yenye tuko nayo, tuko na volunteers kadhaa wenye wanajaribu kutusaidia kupunguza pressure ya funds na shughuli ya kutafuta equipment za team na everything. Na nafikiria pia kwa hiyo harakati pia area MP amekuwa in support na sisi, but hii haimaanishi challenges zimeisha. Challenges ziko na bado tunaendelea kupambana nazo.
Ni kitu bado ija happen na kitu bado ija yani haiko kwa njia yoyote, lakini naomba tu God in few months tu God tu anifungulie tu njia, yani tukue tu mahali tuko juu Europe, ama tu mahali popote pale naweza saidia pia wazazi na maorphans.